Yes, hicho anatoa kinaitwa kitala na ndicho kitakachotumika kukata keki. Anakikagua kwanza, maana wamefundishwa. Unaambiwa bibi harusi lazima ukisafishe, kisafishe kwanza. Sisi tumefundishwa usafi. Bibi harusi anakisafisha kitala kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa anakikagua tena, anasema kwa sisi tuliosoma jeshini, jeshi la polisi, bado. Anaenda kukisafisha kwa mara ya pili. Mtoto wa watu anasema nitasafisha hata kama malamia. Anakitazama tena, anasema bado. Anakisafisha tena. Binti anaongea kimoyomoyo, nitasafisha tu hata ukisema mara 110, si nimeamua. Anakitazama tena, anasema naam, sasa kinang'aa. Anamnyanyua mke wake, alafu wanashika kwa pamoja. Yes, watanyosha juu kwa pamoja, watachola ishara ya msalaba. Wakati wanachola ishara ya msalaba, tunawapigia makofi tafadhali. Wow. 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 Na hivyo ndivyo wanakuwa wamekata keki yetu. Naomba tuwashangilie tena kwa makofi tafadhali. Atakitazama, atamwambia futa tena, kwa sababu tumekata keki, hakitakiwi kibaki hata na uchafu. Anakagua tena, anasema kabla hakijarudi kwenye ala bado, bado binti. Sisi kwetu hata nyumba unapiga deki kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Anatazama tena, anasema naam, kinaweza kurudi kwenye kitala, kikarudi kwenye ala yake. Wow, tuwashangilie tena kwa makofi mengi tafadhali. Basi kitala kinarudi kwenye ala yake. Wow. Anahakikisha kila kitu kimeenda sawa. Yes. Alafu taratibu brass band tutawarudisha hapa mbele.